Na dakika ambayo kwamba tutazungumza ni dakika 10 tu, ni hadithi moja ya Mtume. Mtume swalla salam atuambia thalathatu ayunin la tamassuha an-nar, kuna macho matatu hayatogusa moto, kuna macho matatu hayatochomwa na moto. Na ikiwa jicho halitochomwa na moto, maana na mwili pia hautochomwa. Hii inaitwa dhikrul baadhi wa iradatul kulli, yani kutaja kitu baadhi na wewe kupendelea chote. Yani macho ndio katika neema Mwenyezi Mungu aliompa binadamu, mpaka Mtume asema mtu yote alikoseshwa macho yake, basi Mwenyezi Mungu atampa badali siku ya Kiyama. Lakini akusema alikosa mkono atapaa badali, alikosa maguu, macho atapaa badali, kwa sababu macho ndio kitu kikubwa sana. Tukisema macho tukumbuka darasa ya mzee aliyotoa hapa alasiri, akieleza habari ya macho na kazi zake na muhimu wake, mpaka akasema kuna kitabu chaitwa Ashraful Umyan, yani watu zipofu waliokuwa bora. Akataja kina Abdullah bin Abbas, akataja kina nani, tukumbuka kina Habib Omar Matas, Habib Abdullah hata nafikiri Ustadh Ahmad akumbuka darasa hiyo alifanya saa 10 hapa na Ustadh Ali alikuwa hapa. Kwa hiyo imetukumbusha kwa mzee akisema paki na Haji Ahmad asema baba yake tuko pamoja tukija hapa. Hii ni kueleza yale macho. Binadamu Mwenyezi Mungu amekupa macho, ndio neema kubwa sana. Hakuna neema kubwa ya binadamu kama macho. Macho ndio waona kila siku, tena haswa sasa macho yamekuwa na kazi zaidi kushinda hata mikono. Maana macho yamekuwa simu. Hizi simu zote hizi zataka nini? Huwezi kutumia mobile kama huna macho, kwa sababu mambo yote yako hapa ya kuangalia. Ndio utamuona mtu ameshika simu, mmoja utamuona acheka, mmoja utamuona alia, hazungumzi na mtu lakini acheka peke yake, hazungumzi na mtu lakini alia peke yake, hazungumzi na mtu, utamwona ameshika kichwa tu. Na aweza kuangalia simu masaa yote na wala hujui angalia nini. Wewe ukiamua kuishika simu utashika usiku mpaka asubuhi, na utakuwa washuka tu, si utaona mtu afanya hivi, wenda wapi wewe? Kama ingia kwenye shimo hakuna mkomo, yani ile shimo lenyewe halina mkomo. Na zaidi kutumia kidole cha gumba hizi, utaona katika simu watu watumia hii zaidi. Kuna hikima gani? Kwa sababu hizi vidole zina mambo hizi. Mambo yake utaona wale wazuka wazuka, utaona kila saa watabua kidole, utaona utia hivi, yani utaona atumia kidole hichi, na ni kidole ambacho kwamba kiko peke yake, lakini watu zaidi hutumia hichi kwa sababu hichi ndio kila kitu, na ndio kidole kiloshinda vidole vyote vinne. Hivi vidole vinne bwanao ni kidole hichi. Kwa dalili gani? Hizi hazifanyi kazi bila hichi. Huwezi kutumia vidole hivi kufanya lolote. Haya, kula pilau, kula kwa hizi bila hichi utakula vipi? Utakuwa kama ile jembe, eh? Utakuwa jembe sasa. Bali utaingia kwenye mdomo vizuri. Shika, shika utakacho, usitumie hichi. Utashika vipi? Hivi tu. Hebu niambie, shika kitu utashika, utaona haiwezekani kushika. Sasa Mwenyezi Mungu ametupa haya macho, ni neema kubwa sana. Na binadamu macho yake hushinda macho ya wanyama wote. Sababu binadamu aona rangi, aona kimo, aona saizi, aona kila kitu. Lakini wengine sivyo. Angalia samaki ana macho, lakini vitu, kila samaki ana rangi anayoiona. Kuna samaki vitu vyote viona vyeupe, kuna samaki vitu vyote vyeusi. Yaani samaki aona rangi moja tu, lakini wewe kila rangi waona, kila rangi. Tena Mungu akakuwekea mbele macho ili upate kuona mbele. Lao kama macho yako yako juu ungekuwa vipi? Ungekuwa kama punda kutembea mpaka eh? Au macho yako nyuma ungelikuwa fanya vipi sasa? Mdomo uko mbele, pua iko, macho yako kwa sasa watia river sasa. Hujulikani umeenda nyuma, umeenda mbele. Lakini Mwenyezi Mungu akakuwekea macho mbele, tena akaweka pamoja, asikuwekee kama punda moja kwa huku moja kwa huku. Ili amewekwa pamoja ili asaidiane katika kuangalia kitu ili na macho ndo kila kitu. Uzuri wote uko katika macho. Na macho yenyewe mtu aweza kukusoma psychology, akakujua wewe una akili, akakujua wewe huna akili, Akakujua wewe ni mzuri, sima mpaka ule mnafiki pia mtu anaweza kukujua kwa macho, akaona macho yako yako rangi ya blue blue, akaona huyu mnafiki, akakujua wewe ni mrongo. Kuna yule rongo, unajua macho yako unaocheza cheza hivi, kuna macho tona ya basi, mtu ajue mtu huyo ni mrongo, macho yake hayatulii. Kwa na watu wengine wanasema hata wazungu hawa wakizungumza na wewe wakuangalia macho, na watu kadhaa katika ile macho itakwambia wewe ni mkweli ama ni mrongo. Na utamjua mtu kwa macho, huyu akuchezea, huyu akuchezea. Unaweza kufanya stizai kwa macho, unaweza kumchezea mtu kwa macho, unaweza kumwita mtu kwa macho, unaweza kufukuza mtu kwa macho. Mpaka ukitaka wale siwataji kina nani, hutumia macho zaidi. Mwajua kina fulani ale, utatumia macho yako ndio kuna signal fulani tu basi. Akijibisha signal atajua huyo ashaingia kwenye line yangu. Sasa kuna macho, Mtume asema thalathatu ayunin la tamassuha nar, kuna macho matatu hayotogusa moto kabisa. Yaani watu hao hatoingia motoni kwa sababu ya macho. Mtu wa kwanza, ainu bakat min khashyatillah, mtu alolia kwa sababu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu. Yaani wewe ukakaa faragha ukamtaja Mwenyezi Mungu ukalia, ukasoma Qur'ani ukalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam, iqra'ul Qur'ana wabku fa in lam tabku fatabaku, someni Qur'ani amulie na mkiamuli jilizeni. Lakini siku hizi watu kusoma Qur'ani ndio kucheka, watu wafurahi. Akija msomaji hapa utasikia watu utafikiri mashabiki wa mpira, Allah, watu piga makelele. Jamaa, Qur'ani ataka watu walie cheka. Mtume alisoma Qur'an Abdullah bin Mas'ud, fakaifa idha jina min kulli ummati bishahidin wa jina bika ala shay. Mtume akalia akamwambia hasbukallah. Je, sisi tujiulizeni hapa, nani aliosoma Qur'ani alama aliosomewa Qur'ani akalia yuko? Kama yuko huyo ni katika watu wa peponi. Ama mtu aliyomtaja Mwenyezi Mungu, dhakara Allah khali, peke yako uko chumbani peke yako ukamtaja Mungu, ukaleta dhikri, ukaleta uradi, ukaleta swala za Mtume, kisha ukaanza ukalia. Je, yuko? Kama yuko ni mtu. Sio kulia mbele za watu. Mbele za watu ni murayo, ujionyesha tu. Na wengine ni hatari, wengine ni ngweno. Mjua ngweno? Ngweno ukimwona utamotoka na machozi tu. Utajua maskini usikitika, ngoja nimkaribie. Mkaribie ndio utaona ile machozi yake akwakilia nini. Kwa wengine wani ngweno wataka kushika watu, basi ufanye ulia. Kama kule Saudia siku za mwisho ile mamamu hulipo akilia pale. Allahumma adina usoni ni atiwalizwa abalizi mchana wala usiku. Watu wa dunia wale watalia vipi wale? Ainu bakat min khashyatillah. Angalia moto wa akhira ni moto mara 70 duniani, lakini kuzima kwake haitaki fire fire paka bani we maji bingi lori zima lile tani moja si tata. Moto wa akhira wazima na machozi matone mawili tu ya kama machozi haya yazima moto wa akhira. Bakat min khashyatillah, ukimwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jito la kwanza lilie kumwogopa Mwenyezi Mungu. Lakini sasa je, twalia kumwogopa Mwenyezi Mungu? Sasa twalia amemkosa mwanamke, amekosa pesa, amekosa. Bado wengine usikitisha siku hizi hulia kwa ile timu aipendayo imeshindwa. Kuna watu hulia swawe kana matanga, ile timu nipendayo ya mpira imeshindwa. La hawla wala timu yangu bwana. Tena sema urongo, timu yangu imeshindwa leo. Kumbe muongo. Wewe huna timu, timu yako iko Mnarani, ameko Brazil kule na Faransa na Manchester, lakini ujinasibisha timu yangu. Watu walia kwa mpira, watu walia kwa dunia, watu walia masomo. Kwa mtu wa kwanza ni huyo, na wa pili wa ainun batat tahrusu fi sabilillah, jicho la pili ambalo kwamba halitochomeka toke motoni, mtu alofanya kazi ya kulinda watchman kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Tahru, ukasema mimi nalinda msikiti kusibiwe, nalinda nyumba za Waislamu usibiwe, basi wewe ujue utaingia katika fungu ambalo kwamba hutogusa moto. Bata tahrusu, sio kwa komeka watchman wa hoteli na nyumba hapo humo wewe. Ni mtu ambaye kwamba amekesha kwa sababu ya kulinda. Ndio hapa tukumbuka kimoja, bwana mmoja alikuwa ameweka pesa benki, kuna askari yule ule siku kucha, basi yule bwana ikawa siku kucha upita na gari akipiga honi, baba bibi bibi, mpaka saa 4 siku kupita gari, ule chumeni kushuka, vipi bwana? Sikio yule chumeni akaja akamotea akasimamisha, akamwambia bwana, mbona wewe piga mahoni ukipita hapa kwenye benki upiga nani?
Akamwambia sikiza bwana, hapa kwenye begi kuna pesa zangu. Sasa nakupigia honi wewe uchumeni usilale, ati nakuamsha. Ndio kila saa na kazi ya kupita pale ili amke tu si asimuonge. Kwa hivyo jito lolinda kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Na jicho la mwisho wa ainun kaffat an maharimillah, jicho ambalo kwamba lilojilinda na mambo ya haramu. Kaffat ama ghadhat an maharimillah, wa ainu ghadhat ama, yani huangalia haramu. Je, tujiulize sisi tuangalia haramu, hatuangalia hizi simu mapicha mangapi katuangia kama Facebook, kama katika Instagram, katika WhatsApp, katika YouTube. Leo zamani ukitaka kuangalia yale machafu yale mpaka uende kwenye nyumba uweke majiwe utungie, na pengine utie masala ya uso ama upige dumbu ya uso. Lakini sasa hata ukae kwa astaghfirullah, hata ukiwa msikitini ukifungua tu hapa, wewe ukitaka ule uchafu tote, uchafu wote, wanawake wote, tena na wanawake walivyokuwa wajanja hujipamba kwa shoka ita kwenye mtandao ha. Wewe hata kama hutaki kuangalia wanawake utaangalia, ukifungua tu hivi tayari ashakusimamia yule eh? Kama Israeli. Kwa hivyo hii ndio takana, ndio mwisho kabisa. Bwana mmoja alikuwa akitoa khutba. Kwa bwana alikuwa khutba yake ni kali sana, na watu wamekaa, na yule bwana alikuwa na ndevu namna ile, atoa khutba. Basi katika msikiti mzima bwana mmoja ndio alikuwa kilia sana kushinda watu wote. Kila yule bwana akizungumza, kila akipandisha sauti, ule bwana hulia zaidi. Kila akipandisha sauti, ule mwenye khutba akasema, huyu onyesha khutba yangu imemuathiru, mbona walia namna hii nini? Basi ule bwana akakaa, baada ya swala akamwita, hebu njoo Sheikh, mimi nikuona uko kilia sana, walizwa kitu gani katika khutba yangu kimekuathiri mpaka ulie sana? Akamwambia, sikiza bwana, nikwambie, mimi nina habari kubwa. Habari gani? Nina kondoo wangu na mbuzi wangu wamepotea, lakini kuna mbuzi mmoja ambaye kwamba alikuwa ni beberu fahali. Sasa huyu mbuzi alikuwa na kidevu kama chako na sauti ilikuwa kama yako. Sasa ukiwa ukibadilisha sauti namkumbuka mbuzi wangu, ukiwa ukibadilisha sauti tena katika uzuri wako sauti yako na yake haina tofauti. Kwa hivyo umenikumbusha mbuzi wangu. Basi wewe usikumbushwe na mbuzi shekhe, kumbushwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina sami'u qawla fattabi'una sana Allah rasulu alam. Someni kul Allah kwa kumbuka hao na wengineo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul Allahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul Allahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul Allahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad.